In heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as was against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory, forever and evermore. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as was against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory, forever and evermore. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as was against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory, forever and evermore. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as was against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory, forever and evermore. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as was against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory, forever and evermore. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Day our daily bread, and forgive us our trespasses, as was against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory, forever and evermore. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as was against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory, forever and evermore. Amen. Jehova, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo. Sema Mwokozi ni asanti. Umekuwa mwema Jehova, umekuwa kimbilio, umekuwa tegemeo. Jehova, tuliachana na wewe, tuliachana hapa Sunday na wengine, na Jehova wengine tukapatana Tuesday, wengine Thursday Jehova, hata wengine wamepatana, kuna tofauti. Tunasema wewe ni Mungu na hakuna kama wewe Jehova. Wiki mzima umekuwa kimbilio, umekuwa tegemeo, umekuwa Mungu mwema Jehova, umetuondolea mashida mengi, umetuondolea maajali barabarani, umetuponya Jehova, umetuinua maishani, umetuwezesha kukuzalia. Tunasema Mwokozi ni asante. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Leo ni Sunday na ni siku ya ajabu ambayo umetusanya tena Jehova. Kasema kitabu yako ya Kutoka 20 Jehova, pale 20 Jehova Jire, mstari ambao ni wa 8 Jehova, ukasema ya kwamba siku ya leo ni siku ya Sabato, nayo inatakaswa Jehova, inatengwa na siku zingine. Uone ya kwamba siku sita wewe umetupa tufanye kazi zetu zote, tufue maguo Jehova, tuoshe nyumba zetu, tufanye yote tunafaa kufanya. Siku sita zinaishi kabla sita Jehova. Nayo siku ya saba ukasema tuwe tunapatana Jehova, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuwa na ushirika. Na zaidi yote ukasema tusifanye kazi yoyote, tusifanye kazi yoyote. Gari zetu Jehova, punda zetu Bwana, wafanyikazi wa nyumba zetu wote ambao wanatusaidiaga kazi, hata watoto wetu wasifanye kazi. Tuwe tunakutana katika nyumba yako, tunakuinua, tunakutukuza na tunakushukuru Bwana. Tunasema wastahili sababu ya kutupa siku ya ajabu. Pokea shukurani, ni sababu wewe ni Mungu. Wakati umepita mrefu Jehova, kanisa ambazo ziko na kweli na roho, shetani alikuwa ameamua atawadumisha na shida, atazidumisha na mauzito na umaskini na mali yao yote ilikuwa ibaki na watu wa mataifa. Ni sababu watu walio ndani ya roho walikuwa tu wanafanya tu mambo wafanye bila bidii ya kazi yako. Asubuhi ya leo tunakushukuru sababu ya kututeremshia bidii tunapofanya kazi yako. Umetupa bidii ya kuamka mapema, ya kushughulika na kazi yako, ya kwenda mbio. Wengine wamesema hapa asubuhi wamekuja mbio na njia zako Jehova. Tunasema ni asante, tunasema wastahili, hakuna kama wewe. Kitabu ya Deuteronomy 28 Jehova inasema Jehova Jire, tutakaposikia ama iwapo kila mtu atasikia ama yeyote yule atasikia sauti yako na tena kwa bidii, naye kama Jehova, wewe kama Mungu utamuinua, utamubariki kuliko mataifa ingine yote duniani. Tukiwa Jina la Emanueli. Na tunapoendelea, wema wako kuonekana juu ya watu wako ambao wanaamuka mapema kuliko venye walikuwa wamezoea, wajikute katika nyumba yako mapema. Jehova, teremsha baraka juu yao, teremsha baraka juu yao, teremsha uponyaji, teremsha kibali, teremsha kuinuliwa, teremsha glory nyingine in the name of Jesus. Mpaka watu wa mataifa waseme siku hizi watu ambao wameokoka wako ndani ya roho pia wanavaa nguo za ajabu, wako na viatu vya ajabu, wanainuliwa vitu vya watu wa mataifa. Jehova ni mali yetu, tumeamua kufanya kazi ya kuabudu, ndiposa uonekane maishani, uonekane kwa boma, uonekane katika kazi za watu wako na biasharani, uonekane ndani ya masomo ya watu wako, uonekane kwa kila kona. Jehova Jireh, wote ndani ya Emanueli wameamua kusalia wewe matunda mazuri, na ukawabariki na ukawainue. Horibaganda horibazaka, sababu wewe ni Mungu. Tunapoendelea na ibada ya siku ya leo, Mwokozi ukaonekane, nguvu zako zikaonekane, yote ameingia na ule mlango. Hata mgeni wetu siku ya leo mwenye ataingia hapa tena na nguvu zako, mwenye atakuja akiwa mgonjwa, akiwa amekaliwa na mapepo, hata kama ni aina gani, hata kama ni udevil worshiper, hata kama ni uganga, hata kama ni uchawi, hata kama ni mambo amekanyanga, hata kama ni salamu alisalimiwa na watu, mara yoyote Jehova yenye uja pale ndani ya mtu, naomba ya kwamba ikang'oke na ikaondoke. Watu wako tunapoondoka hapa leo, tuondoke na ushindi, tuondoke na kibali, ni sababu wewe ni Mungu. Tena tunakemea asubuhi ya leo ni yote marofu kwa watu wa nyumbani ambao wanaweza zalia wewe. Kuna watu wanaweza zalia wewe Jehova, lakini shetani wanaandama wao na mara ya kuchelewa na kanisa. Wengine hata huwa wanasema hawajui kunaendaga namna gani, wanachelewa na kanisa. Kuna watu wanazalia wewe Jehova, lakini kazi yao ni kuangukiwa na shetani na kuanguka na minyororo tofauti. Hiyo minyororo tumeivunja, hiyo minyororo tumeiharibu, tumeiangamiza. Rima sheketerebo. Jehova, walio pande yako pia ni wengi. Rombozika rombozaya hawa wengi wako Bwana, na ukawafungue, na ukawafungue. Rima sheketerebo, wakuja wakufanyie kazi, wakuja wakuinue, sababu wewe ni Mungu. Twatangaza kibali, twatangaza amani, twatangaza anga isidi kuwa safi, neema yako izidi kuteremuka, wema wako izidi kuteremuka, ni sababu wewe ni Mungu. Twatangaza breakthrough sasa, tangaza wema wako sai mwanzo hadi mwisho, sababu wewe ni Jehova. In the name of Jesus we pray and we believe. Pigieni Jehova makofi mazuri. Pigieni Jehova makofi mazuri na mema. Pigieni Jehova makofi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Lidia. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Jehova yu pamoja na hili shina na amelizingira zaidi. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba wema wake uko nasi tunapozidi kuendelea tupate nguvu zaidi. Master. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ndani hili shina ya kwamba yeye ameshatengeneza njia kokote. Bwana asifiwe. Hata kokote hakukuwa na njia, ameshatengeneza njia, na Jehova anasema ya kwamba ni mbali tunaenda. Bwana asifiwe. Kama kanisa lake ni mbali tunaenda, sababu ni yeye alilianzia. Jehova. Niguo. Kwa hivyo lote tunafanya tufanye na ujasiri, tufanye na wema wa Mungu, jua ya kwamba anatuangalia akiwa mbinguni. Bwana asifiwe. Na anasema asubuhi ya leo kila mtu apokee baraka ya ajabu. Sipokee baraka ya ajabu kutokana na Jehova. Hii ni okiridia. Okay, master. Nani alikuwa ukose ibada leo?